La ndizi na kikao cha chama cha ndani sio kampeni za uchaguzi. Tulikuwa tunaenda kutembelea soko. Kutembelea soko sio mkutano wa kampeni. Kuwafungua matawi ya chama sio kampeni. Sasa jeshi la polisi hili ambalo tumelalamika miaka yote kwamba ni mkono wa chuma wa Chama cha Mapinduzi limetuzuia hapa barabarani na kufanya tushindwe kuendelea na safari yetu.
Nini itakuwa hatima ya ziara yako kwa siku ya leo?
Tutaona kwa vyovyote vile mimi siondoki hapa. Kama wanazuia tutalala hapa na kesho tutakuwa hapa na kesho kutwa tutakuwa hapa mpaka tuone utaratibu wa kipindi hiki unaenda.
Kama kuna ajira zimefanyika kwa ajili ya kuwasiliana na jeshi la polisi kuweza kusema hasa nini kimetokea na kama unaweza kuruhusu kuweza.
Hawajaniambia mimi chochote, wanajua nipo kwenye gari, hawajataka kuzungumza na mie. Na of course hawa sasa hawa ni wakutumwa tu. Watu wanaotakiwa kutueleza kitu gani kinaendelea, kwa nini nimezuiliwa, ni wakubwa waliowatuma hawa. Hawa mapolisi hawa wanasema wao amri kutoka juu watuzuie. Sasa hawa mimi nitazungumza nao.
Wanasema kwamba wako sahihi kwa mujibu wa taratibu za.
Wao ni nani? Kama wako sahihi, wao sio Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wao ni jeshi la polisi, wanatakiwa walinde amani. Sasa kama wana malalamiko, ni tume ndio inayoshughulikia masuala haya. Na mikutano ya ndani ya vyama sio mikutano ya kutolewa taarifa polisi. Hiki ni kipindi cha uchaguzi, tunazungumza na wanachama wetu. Kwa hiyo polisi wataniambia nini juu ya sheria? Wanafuata amri tu.
Tunashukuru.
Yeah. Kwa hiyo hapa hapa tunasubiri, tutasubiri hatima yetu, tutalala hapa hapa. Na ningependa sana hizi taarifa ziende kila mahali duniani, kusiwe na kificho. Wafanye kila kitu hadharani wanachofikiria wanataka kufanya, lakini hatuwezi tukakubali mchezo wa aina hii tena.
Okay.